Katika hali ya majonzi na simanzi kuu, taifa limekusanyika leo kuaga miili ya wapendwa wetu 42 waliopoteza maisha katika ajali mbaya ya mabasi iliyotokea wilayani Same mkoani Kilimanjaro mnamo Julai 28, 2025. Tukio hili la kuaga miili limefanyika mbele ya halaiki ya waombolezaji wakiwemo viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa serikali pamoja na maelfu ya wananchi waliokuja kutoa heshima za mwisho kwa ndugu, jamaa na marafiki waliotangulia mbele ya haki kwa njia ya kusikitisha. Kwa majonzi makubwa, lakini kwa mshikamano wa kitaifa, tukio hili limekuwa si tu la kuomboleza, bali pia la kuonyesha mshikamano wa Watanzania katika nyakati za huzuni. Viongozi wa dini wametoa faraja na matumaini kwa familia zilizopoteza wapendwa wao, huku serikali ikisisitiza dhamira yake ya kuhakikisha usalama wa abiria na kuchukua hatua madhubuti kuzuia majanga kama hayo katika siku za usoni.
Itakufa na haijui nafsi itachuma nini kesho, na haijui nafsi itakufa katika ardhi gani. Ee Mwenyezi Mungu, mioyo yetu imejawa na huzuni kutokana na msiba wa ndugu zetu, jamaa zetu wa Tanzania wenzetu ambao wamepata ajali ya gari na kuungua moto. Ee Mwenyezi Mungu, huu ni mtihani mkubwa sana katika familia, katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, katika nchi yetu ya Tanzania. Ya Rabbi, nakuomba wajalie wafiwa wote, wajalie mioyo ya subra, ustahimilivu na uwape malipo makubwa kutokana na msiba huu. Ee Mwenyezi Mungu, ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, tunakuomba uwarehemu, wasamehe makosa yao, walipe mema yao, wajalie makaburi yao yawe ni mabustani katika mabustani ya peponi na yasiwe ni mashimo katika mashimo ya motoni. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kutulinda na kutunusuru na mabalaa mbalimbali na ajali mbalimbali kutokana na vipando tunavyovitumia kwa ajili ya safari zetu za kila siku. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuongoze katika mema yako na utulinde na mabaya yako.
Akizungumza katika tukio hilo, katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro Kiseo Yusuf Nzoa, mbele ya waombolezaji, amesema Watanzania wameungana kwa pamoja si kwa sababu ya maumivu pekee, bali pia kwa imani ya kuwa wenzetu hawa hawajafa bure, bali wameacha fundisho na mwaliko wa taifa zima kutafakari juu ya thamani ya uhai, wajibu wa kuchukua tahadhari na umuhimu wa kushikamana katika jamii.
Idadi ya vifo imefikia 42 ambapo miili sita walikuwa ni majeruhi ilitambuliwa na tayari kuchukuliwa na familia kwa ajili ya kwenda kufanya mazishi. Sasa hivi miili iliyopo hapa KCMC hospitali kwa leo ni 32 ambayo tayari imeshafanyiwa vipimo vya vinasaba DNA na kutambuliwa na kuchukuliwa na ndugu zao muda mfupi tukimaliza tukio hili. Kulikuwa na miili miwili ambayo kwa taarifa tulizipata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imechukuliwa vinasaba kwa ajili ya vipimo vya DNA na taarifa ya majibu ya vipimo hivyo itapatikana pengine muda wote wa mchana kwa leo. Na hadi leo majeruhi waliobaki hospitalini ni wawili na wanaendelea kupata matibabu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kutokea ajali ile, tulipata taarifa ya ajali hiyo majira ya saa 11 jioni na serikali ilichukua hatua za haraka kwa ajili ya kukabiliana na janga hilo.
Jeshi la Polisi, JWTZ, Jeshi la Akiba, Msalaba Mwekundu, Jeshi la Magereza wamelisimamia zoezi hilo kufanyika katika hali ya amani na utulivu. Leo si siku ya kawaida, ni siku ya kuomboleza, kukumbuka na kuenzi maisha ya wapendwa wetu.
Twaomba Mwenyezi Mungu awape pumziko la amani na familia zao faraja katika kipindi hiki kigumu. Amin.
Ni vumbi barabarani, kilio kinavuma, majina yameandikwa, mioyo inajiuma. Safari ilikatika, ndoto zikafifia, kwa nyota za mbinguni pumziko lao linaanzia. Tulieni wafiwa, machozi hayapotei, roho zenye majeraha pole pole huponywa. Katika giza kuu, mwanga unajitokeza, upendo na faraja ni zawadi ya milele. Tuliona viti vitupu, sauti hazisikiki, barabara imekimya, maumivu hayaelezeki. Lakini wema wao utabaki kuwa nuru. Waliopotea kwetu sasa wako kwa utukufu. Tulieni wafiwa, machozi hayapotei, roho zenye majeraha pole pole huponywa. Katika giza kuu, mwanga unajitokeza, upendo na faraja ni zawadi ya milele. Huu si mwisho wao, bali mwanzo mpya. Wametangulia mbele, lakini bado nasi wapo. Kwa kila pumzi tunapovuta, kumbukumbu haziendi. Mbinguni wanaimba, nasi tutasikia mwisho safari. Tulieni wafiwa, machozi hayapotei, roho zenye majeraha pole pole huponywa. Katika giza kuu, mwanga unajitokeza,